Katibu Mkuu Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Dr. Alan Kijazi amesema kupitia kamati aliyoiunda kutatua migogoro ya ardhi jijini Dar es Salaam imebaini vyanzo vikuu 8 vya migogoro ikiwemo uvamizi, kugushi nyaraka na utapeli. Dr. Kijazi amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati akitoa taarifa ya matokeo ya ripoti iliyowasilishwa kwake na kamati ya wataalamu.
Kamati imefanikiwa kupokea malalamiko 391, imefanya uchambuzi wa kina na baadhi ya walalamikaji wamepewa mrejesho kwa maandishi, lakini nikiri kwamba kuna baadhi ya maeneo tunaendelea kufanya uchambuzi kwa kupitia kamati ambayo nimeiunda. Uchambuzi huu unazingatia kwamba baadhi ya changamoto ambazo zimejitokeza zinahitaji vikao vya usuluhishi au uhakiki wa uwandani au ufufuaji wa mipaka, lakini pia kuna madai ya fidia, upangaji na umilikishaji. Na haya ndiyo maeneo makubwa ambayo yamejitokeza katika uchambuzi ambao kamati imefanya. Lakini pamoja na kupokea malalamiko hayo ya mkoa wa Dar es Salaam, wako wananchi wa Pwani pia walijitokeza, hasa kutoka wilaya za Kibaha na Kisarawe. Ila kwa ujumla wake kama nilivyosema, tulipokea jumla ya malalamiko 391 kama ifuatavyo. Temeke yalikuwepo malalamiko 41, Kinondoni malalamiko 144, Kigamboni malalamiko 39, Ubungo malalamiko 86, Ilala malalamiko 78, Kibaha na Kisarawe malalamiko 3. Kwa hiyo ukijumlisha haya unakuta kwamba malalamiko tuliyopokea ni 391. Hata hivyo nikiri kwamba sio wananchi wote ambao walipata taarifa za uwepo wa kamati hii ambayo ilifanya kazi kwa tarehe hizo nilizozitaja. Kwa hiyo pamoja na zoezi hili kufungwa tarehe 5 mwezi Agosti, bado nimekuwa nikipokea malalamiko ya wananchi kwamba baadhi yao hawakuwa wamepata taarifa na wangependa pia wapewe muda wa kusikilizwa. Kwa hiyo tunafanya utaratibu kwa wale ambao hawakupata fursa ya kuwasilisha malalamiko, tutatangaza tarehe nyingine siku za karibuni, tutoe angalau siku 3 kuhakikisha kwamba yoyote yule mwenye malalamiko na anafikiri kwamba yanaweza yakafanyiwa kazi kiutawala, basi aweze kuyawasilisha. Niwaombe wale wananchi ambao hawakupata taarifa wawe wavumilivu, wanaweza kuanza kwanza kuleta malalamiko yao kwa maandishi kwangu, lakini pia tutawapa fursa ya kuweza kuwasilisha malalamiko yao mbele ya kamati ili yafanyiwe uchambuzi. Nia yetu ni kuhakikisha kwamba migogoro yote ambayo iliibuliwa siku za nyuma na ambayo haijapatiwa ufumbuzi inatafutiwa ufumbuzi. Lakini pia nipende kusisitiza kwamba tunachoongelea hapa ni ile migogoro ambayo haiko kwenye vyombo vya kisheria. Kuna migogoro iko kwenye mabaraza ya wilaya, mabaraza ya ardhi na nyumba ya wilaya. Kuna migogoro iko kwenye mhimili wa mahakama. Kwa hiyo hiyo hatutaiingilia. Nitoe rai kwamba wale wote ambao migogoro yao iko katika vyombo hivyo waendelee na utaratibu huo, labda tu kama kwa hiari yao wataamua kuitoa huko ili iweze kufanyiwa kazi kiutawala. Baada ya kusikiliza migogoro kwa kipindi hicho ambacho nimeeleza na kupitia nyaraka mbalimbali na kufanya uchambuzi wa malalamiko yaliyowasilishwa, kamati ilibaini kwamba kuna vyanzo mbalimbali ambavyo vimekuwa vikiwa visababishi vya migogoro hii, na vyanzo hivyo vimewekwa katika makundi 8.
Chanzo cha kwanza ni uwepo wa milki pandikizi za ardhi. Na hoja katika eneo hili zilikuwa 13 na ilikuwa ni asilimia 3.3 ya malalamiko yote ambayo yaliwasilishwa. Lakini chanzo cha pili ni uvamizi wa maeneo yenye miliki za watu wengine. Nadhani hili mnalielewa, kwa Dar es Salaam ni changamoto kubwa, uvamizi wa miliki za au maeneo ya watu wengine. Na idadi ya migogoro katika hii iliyowasilishwa ilikuwa ni 99 ambayo ni sawa na asilimia 25.3. Lakini pia kumekuwepo na vitendo vya utapeli au kughushi nyaraka. Migogoro ambayo imebainishwa ambayo imetokana na kughushi au vitendo vya kughushi nyaraka au vitendo vya utapeli ilikuwa ni 16 ambayo jumla yake ni asilimia 4.1. Lakini pia kulikuwa na madai ya fidia. Hapa ina maana kwamba wananchi wamekuwa wakidai fidia kwa muda mrefu, aidha hawakuridhika na fidia zilizotolewa au hawakupewa kabisa fidia hizo. Hii ilikuwa migogoro 62 ambayo ni sawa na asilimia 15.9. Lakini pia kuna swala la uelewa mdogo wa taratibu za ardhi na masuala ya mikataba. Hii ni changamoto kubwa. Iko migogoro mingi ambayo imebainishwa na chanzo chake ni uelewa mdogo wa wananchi kuhusu sheria, taratibu na kanuni za ardhi, lakini pia masuala ya mikataba. Kwa hiyo wengi wamejikuta wakipoteza haki zao kwa sababu ya uelewa mdogo wa taratibu na sheria za mikataba. Migogoro katika eneo hili ambayo imewasilishwa ni 95 ambayo ni asilimia 24.3. Lakini pia imekuwepo migogoro ya masuala ya mirathi ambayo ni 12 ambayo jumla yake ni asilimia 3.1.